Yes, bana, kwanza kabisa kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika channel yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo tunakuwekea katika channel yetu, na kikubwa ambacho ningependa siku ya leo ni kukupongeza wewe hapo kwa kuchukua time yako kwa ajili ya kutusikiliza tena, ikiwa leo ni siku ya Pasaka. Kwanza kabisa ni kupongeze na naungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile naungana na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hapa namzungumzia Tundu Antipas Lissu, katika salamu zake za Pasaka ambazo amezituma kwa Tanzania, na kama ambavyo nimekuwekea audio yake hapo, utapata nafasi ya kumsikiliza Tundu Lissu katika kile ambacho kizungumza mwanzo mpaka mwisho. Bana, siku ya leo pia katika salamu ambazo zimetumwa na mama yetu kipenzi, mama ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Samia Suluhu Hassan, kupitia ukurasa wake mama wa Twitter ameweza kuandika ujumbe ya kwamba nawatakia Watanzania wote Pasaka njema, tuadhimishe ufufuko wa Yesu Kristo huku tukiliombea taifa letu la Tanzania kudumisha amani, upendo na mshikamano. Tuendelee kujitahidi kujenga nchi yetu kwa kuchapa kazi kwa juhudi na maarifa. Yesu amefufuka, haleluya, haleluya. Bana, huu ndio ujumbe ambao ameutuma mama yetu kipenzi siku ya leo kupitia ukurasa wake mama wa Twitter, na kama ambavyo nimekwambia ni kwamba pia nimekuwekea sauti hapo upate wasaa wa kumsikiliza Tundu Antipas Lissu katika salamu zake amezituma kwa Tanzania akiwa kule nchini Ubelgiji. Kama tunaofahamu amekwenda kwa ajili ya matibabu kama ambavyo yeye mwenyewe aliaga. Bana, mpata wasaa wa kumsikiliza, kisha usahau kutoa maoni yako hapa chini, lakini vile vile usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio pindi tunapokuwekea katika channel yetu Behind the MIC. Ulikuwa nami The Update wako ambaye siku ya leo pia nakutakia heri ya Pasaka, na kutakia heri katika kila ukifanyacho, na kutakia heri katika maisha yako, na kutakia baraka katika kila uendapo, na zaidi na kusindikiza na mstari wa Biblia ambao of course ni Mathayo 28, na utasoma kuanzia mstari wa 22 na kuendelea. Hizo ndizo salamu ambazo nazituma kwako, pata wasaa kumsikiliza Tundu Lissu. Mimi yangu yalikuwa hayo tu ama.
Nitarudi nyumbani lini? Inabidi tusubiri kidogo, tushauriane na viongozi wenzangu na tushauriane na Mama Samia Suluhu Hassan. Katika viongozi wote wa CCM waliopo madarakani tangu mwaka 2015, Mama Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wa CCM pekee aliyekuja kuniona hospitali na Nairobi alipokuja Novemba ile ya 2017 kuja kuhudhuria kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta. Alikuja kuniona hospitalini. Na Mama Samia Suluhu Hassan na mimi tulifanya kazi kwa karibu sana kwenye kamati ya Katiba, Sheria na Utawala miaka ile nikiwa bungeni na yeye akiwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais akishughulikia masuala ya muungano, na mimi nilikuwa waziri kivuli wa katiba na sheria, na masuala ya muungano yalikuwa yanaangukia kwenye remit yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninamfahamu, tumefanya kazi kwa pamoja, ninamfahamu ni mtu mpole. Certainly ninaweza nikasema certainly Mama Samia Suluhu Hassan hatakuwa kama Rais Magufuli, lakini tutashauriana naye, tutamwandikia barua, nitampigia simu, nasubiri akamilishe, nafikiri atakuwa busy sana. Akishatulia kidogo nitampigia simu ili kuzungumza naye, kumpa hongera kwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Tanzania, na nitampa encouragement, nitamtia moyo na nitamwambia kwamba Tanzania tunayoihitaji chini ya uongozi wake. Alafu tutaendelea na mjadala wetu, lakini naomba na mimi nichukue fursa hii kuwakaribisheni katika kipindi chetu cha kila Ijumaa saa na wakati kama huu mahali popote mlipo. Jumaa mbili zilizopita tarehe 19 ya Machi, nchi yetu imefanya historia. Na historia yake ni kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna Rais wa Jamhuri ya Muungano, mkuu wa nchi na serikali, na amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama ambaye ni mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tarehe 19 Machi ni tarehe ya kihistoria. Mama Suluhu Hassan sio tu anakuwa rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu, lakini vile vile anakuwa rais wa kwanza ambaye anachukua madaraka ya rais wa Jamhuri ya Muungano baada ya kifo cha rais aliyekuwa anashikilia madaraka hayo. Kwa Rais Samia Suluhu Hassan amepokea kiti cha rais kutokana na hicho ambacho tunakifahamu, kifo cha aliyekuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, marehemu John Pombe Magufuli. Kutokana na kuchukua nafasi madaraka ya rais kutoka kwa aliyekuwa Rais Magufuli, kwa kiasi kikubwa Mama Samia Suluhu Hassan anarithi serikali na vyombo vyake na watendaji wake. Kwa kiasi kikubwa anarithi serikali iliyotengenezwa katika sura ya John Pombe Magufuli. Ni jukumu la rais mpya Samia Suluhu Hassan kutuongoza katika kuyashughulikia. Sasa ni masuala ambayo katika Ijumaa ya leo, kipindi chetu cha Cyber Lounge ya leo, tumealika jopo la watu maarufu katika jamii ya Tanzania kutusaidia kutupa mwanga. Sasa Najma amewatambulisha kwa kiasi, naomba na mimi niwatambulishe kwa kiasi vile vile, kwa sababu nafikiri ni muhimu tukafahamu kwa nini tumewaalika hawa wazungumzaji wetu wa leo. Nitaanza na Jenerali Ulimwengu.